Hii ni Clouds Habari, mimi ni Harris Kapiga, karibu katika habari kimataifa. Asasi za Kiafrika zinazoshiriki mkutano wa 22 wa mabadiliko ya tabia nchi nchini Morocco zimesisitiza vipengele vya mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi vilivyopitishwa katika mkutano wa Paris, Ufaransa. Na huku ulimwengu ukiwa bado na mshangao kufuatia ushindi wa mgombea urais wa chama cha Republican nchini Marekani Donald Trump, serikali ya Uchina imetoa onyo kwa rais huyo mteule kutokuthubutu kuingilia masuala yake ya ndani. Taarifa zaidi inaletwa kwako na Jacqueline Kombe.
Asasi za kiraia zinazoshiriki mkutano wa 22 wa mabadiliko ya tabia nchi nchini Morocco zimesisitiza dharura ya kutekelezwa vipengele vya mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi vilivyopitishwa katika mkutano wa Paris, Ufaransa. Hayo yamesisitizwa katika mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi unaoendelea kufanyika nchini Morocco, ambao moja ya malengo yake ni kuchunguza mwenendo wa utekelezwaji wa makubaliano ya mkutano wa Paris uliofanyika Disemba mwaka 2015. Viongozi na maafisa wa nchi 54 za Afrika wataendelea kushiriki katika kikao hicho cha Morocco hadi wiki ijayo na watachukua maamuzi ya pamoja kuhusiana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi barani Afrika. Na huku ulimwengu ukiwa bado na mshangao kufuatia ushindi wa mgombea wa urais wa chama cha Republican nchini Marekani Donald Trump, serikali ya Uchina imetoa onyo kwa rais huyo mteule kutothubutu kuingilia masuala yake ya ndani. Kwa mujibu wa shirika la habari la Xinhua, serikali ya Uchina imesema Donald Trump anatakiwa kufanya juhudi kubwa za kiushirikiano kwa ajili ya kuwa na uhusiano mwema na Beijing. Kwa mara kadhaa, rais huyo mteule wa Marekani amekuwa akiilenga China katika kampeni, akidai kuwa Beijing ndio mhusika mkubwa wa ongezeko la ukosefu wa ajira Marekani na kusisitiza kuwa endapo atachaguliwa kuwa rais, atazidisha ushuru wa asilimia 45 kwa bidhaa za China zinazoingizwa Marekani.